Mapopote tushaamsha sisi, amsha ni siku nyingi sana tumeamsha.
Yeah.
Bwana Daboy huyu tuachane naye kwanza.
Eh.
Huyu anasema Nasra Noti aende mjini.
Safi.
Amejitahidi kiukweli, yupo vizuri, maana sio kwa shepu hilo.
Ah, ah.
Aliandika anaitwa Huseni Makusi, anasema yupo Kibaha maili 1, au sio?
Eh. Ah. Kwa hiyo Hussein, wakati sisi tunaongea wewe ukaenda Instagram, akaenda na YouTube, au sio? Acha bwana, angalia kipaji.
Yaani mpo ulivyokuwa upo, ujue Daboy alisemaje sasa?
Aha.
Mpaka naogopa na kuja kumsemelea inbox.
Eh.
Hapa atakosa mishangazi bure, kamishna in charge, na mimi sina nia kumkosesha. Ila mimi nikabidi tu nibakie mdomo wazi na staajabu, lazima nije kukusimulia kwa kweli mpwa.
Mm. Ah. Eh.
Leta mambo hayo, leta mambo, leta maneno.
Leta maneno, leta maneno. Eh.
Huyo anasema King Jaro, niko pande za Dutiro.
Mm.
Nikiwa na my brother Dutiro pande za Kisemvule Saloni Mechili Sogi Daboy, Kamishna DJ Shidi katisha sana hapo mjengoni.
Ai. Noma.
Sema nini kaka Sogi, tumekumisi sana leo.
Eh.
Tulipokusikia tumefurahi sana. Okay. Shukran sana. Lakini anasema pamoja Daboy na Sogi Mandevu katika show mpaka kipande cha 4 kamili by Brown pande za Zanzibar.
Eh. Ai.
Brown, yani show ndio kama imeanza hivi.
Ah. Eh.
Yani show ndio kama imeanza.
Lango liko wazi.
Huyu anasema Mr. TZ ama Sam TZ, mzee wa mapopo kaingia leo.
Mm. Mm.
Noma sana, big up kwa Damian. Much love the industry, kama kawa mpo na pacha, salute.
Ooh, salute, salute.
Yeah, tuko na Damian Soul.
Mm.
Oh yeah, 1 2 1 2 1 2.
Mambo vipi?
Eh.
Ingekuwa mtangazaji hivi wa zamani, unajua nini hapo Daboy angefanya?
Eh.
Sasa msikilizaji ataamini vipi kama wewe ni Daboy?
Eh.
Wewe ni Daboy.
Hebu waambie Damian Soul.
Hebu waimbie kidogo wajue.
Tupe kidogo.
Tupe kidogo ile Bwana, utangazaji wa siku hizi ni kwamba pia tuko live kwenye YouTube channel ya Mjini FM.
Yeah. For real.
So unaweza ukaingia pale ukasubscribe, lakini pia ukatuangalia live hiki ambacho unakisikia redioni, lakini pia ukakiangalia YouTube na mambo yakawa ni mzuka, au sio?
Mm. Bia bia.
Damian Soul, karibu sana.
Shukran sana my brother, nimefurahi sana kufika hapa for the first time.
Yeah.
Karibu.
Miujiza kabisa yani mwanangu, yani naweza kuleta bendi nzima yani mjini kabisa bro.
Mjini kweli kweli. Unaleta bendi nzima na mashabiki kidogo wana enjoy.
Hey, kabisa.
Sema ukija hapa show yetu tutakulipa chini ya laki ngapi?
Yeah. 500,000.
500,000. Hatushuki hapo. Ni 500,000.
500,000.
Show ya humu ndani au pande, yani ni hapo hapo.
Haishuki wala haipandi.
Mnawajua wasanii wa 500,000 mkawafuate hao.
Bwana Daboy, kitu ambacho ukijui, tulikuwa tunazungumzia thamani ya msanii muda ule.
Yeah, for real.
Damian Soul ni kati ya wasanii ambao mimi huwa namtania sana.
Mm.
Yes,
Huwa namtania kwa sababu anajiona kama ni mdogo wangu ambaye ni kati ya wadogo zangu pendwa.
Mm.
kabisa kabisa.
Yeye ni kati ya wale wasanii ambao unasikia leo yupo, kesho Ufaransa, si kesho kutwa nchi gani, mara tamasha ya busara, papa zifu huyo.
Mm. Kibati. Kibati. Yumo
Kwa hiyo ndio maana nakwambia unawajua wasanii wa 500,000, yani yeye muondoe humo.
Wala kitano.
Yeye muondoe humo. By the way, umekuwa na kazi nyingi sana.
Yes brother.
Umekuwa na kazi nyingi sana. Ya mwisho mimi kuinifikia ni Sale Sale.
Mm.
Ndio, ndio.
Nikajiuliza sasa ni Sale Sale ama ni Sare Sare?
Eh bana, ukweli wa mambo ni sare sare.
Mm.
Lakini sisi watoto wa Dar es Salaam tunasema sale sale.
Mm.
Kwa hiyo kisanaa msanii kapewa leseni ya kuvunja neno au kuliongeza neno ili kupata urali katika mshororo, urali wa vina au ile maana nayo yeye anayotaka
Mm.
Yeah.
yani ifike. Kwa hiyo pale inaonekana kama sell sell.
Mm.
Na unaelewa?
Ndio hivyo, yani siku ya kwanza mimi naiona hii ngoma nikasikiliza kwa sababu nilikuwa najua kwamba ngoma inaitwa Sell Sell.
Mm. So, yeah.
Lakini baada ya kuja kuisikiliza
Mm.
Ni sare sare.
nikagundua, oh, Sare Sare, hawa jamaa walitaka kuimaanisha hivi.
Ndio. Yeah.
Sasa kuna mwingine unakuta ni nyimbo inaitwa Sare Sare, lakini akiimba mule ndani unasikia sale sale.
Ni umeelewa ya.
Vurugu inakuwa nyingi sana.
Kwa hiyo bora hao ambao wameweka title Sale Sale.
Ehe, sio bora hao, bora huyu. Bora huyu.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, katika posti yangu Instagram nilisema kwamba Damian Soul ni kati ya wanamuziki ambao wako talented sana.
Mm. Mm.
Show zao ni kubwa, ni nzuri, wanaimba kweli kweli.
Mm.
Lakini hata media zetu huwezi kuwasikia hivyo, ni wao na kuwa promoted hivyo kama wanavyopromotiwa watu wengine.
Yeah, kama wengine.
Na hata wakati naandika ile caption huko, yani mimi natabasamu. Yani unajua unaandika kitu huko unatabasamu kwamba da, wenzetu huwa wanajisahau kwa watu kama hawa, lakini sisi tunawatafutaga hawa.
Yeah. Ndio. Bana, kwanza niseme kwanza shout out kwako Sogi my brother, mbali kwamba wewe ni kaka mshikaji, lakini kweli mwanangu, yani umekuwa ukinitafuta na kunipa mashavu mengi sana katika nyakati tofauti na sehemu tofauti tofauti.
Yeah, yeah, yeah.
So shout out kwako, iwe ni mfano mzuri wa kuigwa. Watu wanapenda sana kuwapa watu maua wakati wamekufa. Alafu sisi sasa ni wale watu ambao hatutakufa, maua yetu usipotupa tutaichukua wenyewe, sio? Kwa hiyo lakini bro, unapofanya hivyo unawakumbusha pengine watu tuko wamejisahau, lakini vya kwetu tuvipende, tuvithamini, tuvipeleke pale vinapotakiwa kuwepo.
Tuna post.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Shukran pia, lakini tunajaribu kuzungumza, maana wewe umekuja hapa si kwa ajili ya interview.
Yes.
Ni mazungumzo.
No.
Huku tukiendelea mdogo mdogo. Sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia uniqueness, yani upekee.
Yes.
Una nafasi gani kupeleka muziki ama sanaa ya mtu mbele? Wewe ni kati ya wale wasanii ambao mimi nikisikiliza naona hii vocal sisikii kwa msanii mwingine yoyote.
Yeyote.
Yeah.
Aina ya shows unazozifanya siwaoni wasanii wengi wa kibongo wakiwa huo upande. Ndio maana uniqueness ile, upekee wako ule, labda unakusaidia kufika Ufaransa.
Yeah. Yeah.
Wewe unanitisha ukianza kunipa zile ratiba. Tuko hapa pia kwa ajili ya kuwafundisha madogo ambao wanakuja baadaye, lakini pia labda kuwakumbusha wale ambao tayari pia wako juu, ila wanadhani wako juu lakini bado kumbe hawajafika pale juu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Uniqueness, upekee, una nafasi gani katika kumpeleka msanii au mwanamuziki mbele?
Ndio. Upekee kwanza ni kitu ambacho naamini kila mtu duniani ameumba kipekee sana, kwa maana hakuna, hata kama wametoka mapacha wenyewe ukiangalia wana utofauti kidogo, na ule utofauti ndio ule upekee. Kwa hiyo kwanza ni kujitambua wewe ni nani na unafanya nini kwa ule wakati, unataka kufanya nini. Mfano, nitakupa mfano mdogo. Mimi nilikuwa natamani na ndoto zangu ni kuwa rap star. You know, by that time akina Sogi wanachana, that era, mimi ndo nilikuwa yule nyoka nakuja pale, natafuta zile nafasi. Lakini amini kwamba usikuwa najua, nilitamani kwamba kunaweza kuimba, lakini kuimba ni kazi sana. Unajua kuimba sio kitu cha kawaida. Ingekuwa kuimba ni kitu cha kawaida bro, kila mmoja angeimba. Unaona hata kuna wengine wanaimba tuko nao, lakini unaona kabisa wanavyochekesha. Yaani kwamba unaona bro kajitoa tu ufahamu, kajizima data, kakaamua kufanya hivyo vitu.
Anaimba imba.
Lakini kuimba kwenyewe ni kazi. Sasa mimi nilitamani kufanya mziki, lakini muda ambao nilipata kwa wakati huo, naongelea kanisa, likanishape sasa kukutana na watu wakali, watu wanaofanya vile vitu. Sasa bahati mbaya unakuta changamoto inakuja kwamba unakuwa na ile shauku au ile zeal, lakini hakuna infrastructure, yani ile yani hamna influencer wa yani hujawekwa kwenye matukio yani ya kuweza kuadapt na yale mambo. Sasa unakuta ndo mtu anakuwa ana imitate kuimba mpaka anafika sehemu anakuwa kilema. Yani kwamba hawezi tena, ita take sana time kumrudisha, kumwambia bwana, hii hapa vocal ilishaharibika miaka mingi iliyopita, sasa tunataka turekebishe hichi hichi na hichi, ita take time. So katika tunakuja upekee. Upekee unasababishwa na wewe kujitambua na watu waliokuzunguka, na katika kufanya sana makosa. Yani unapokosea kosea, usikosea, yani, lakini pia kuwa na sikio la kujisikiliza. Kwa maana ukiweza kujikosoa binafsi vizuri, basi unaweza ukawa pekee sana, kwa sababu unaweza ukajisikia ile sauti ya ndani inachosema. Na baada ya kisha kuwa upekee, kuna kitu kimoja ambacho nakipenda sana kukiongelea, lakini nilijifunza kutoka kwa mimi namuona huyu kwangu kama ni entrepreneur, lakini role model mzuri kabisa, 50 Cent. Anasema bwana, unahitaji quality material, unahitaji performance, unahitaji appearance, unahitaji personality for you to be a superstar. Kuna star by accident, but the real superstar you require those four things. Sasa ukiangalia katika performance, ni kitu ambacho, au quality material ni kitu ambacho sio, ni lifetime, ni kitu ambacho Huwezi kusema leo hapa master, sasa mimi master, mimi ukinipa mic tu bro, haiwezekani.
Mm.
Lazima uogope pale, ni kama sehemu patakatifu, unaenda sehemu palipoinuka juu ya wengine wote, umeinuliwa juu ya kile kilima pale.
Mm. Mm.
So unaitakiwa uwe umemaster ile skill yako vizuri, na ile performance ina require lifetime, yani kwamba unacheza cheza na vile vitu.
Mm.
Sasa unapokosa kucheza cheza na vile vitu mara kwa mara na kuchezea chezea hizo like sama gadgets.
Mm.
Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali, kuna vigadgets gadgets ya hapa na pale, kujua sauti yako, umbali gani unaweza kwenda ukarudi wapi, kitu gani unaweza ukafanya vizuri na kitu gani huwezi kufanya vizuri.
Mm.
Pale ndo kunakuwa na changamoto kujitafuta na kupata upekee. Sasa ukishajipata pale ni katika muda mrefu wa mazoezi, marudio, makoseo na kujipata. Ukishapata sasa una sealed kama ni kama wanaita blueprint yako.
Mm. Mm.
Yaani hata sasa hapo ukishakuwa master, hata ukilala umelewa, ukiamshwa tu bwana, watu sita hapa, kama unaangushaga 12, yani sita huwezi kuwakosa.
Mm. Mm.
You understand?
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri hicho. Nadhani upekee ni kitu ambacho kinakupeleka kwanza pia ile authenticness inakupa sana fursa mbele za wakuu mbalimbali, kwa sababu ndio pengine lile dini au ule upekee ulikuwa unatafuta ndio wewe, afu hamna mtu wako nao, ndio tobo lako linakuwa.
Mm. Mm.
So nimeona hivyo mara nyingi sana vikifanya kazi katikati ya vitu vingi vinavyong'aa, basi rangi yako inang'aa pale katikati, na unajiuliza, mbona mimi sio mkali kuliko hawa? Lakini unakuja kugundua ni upekee wa sauti yako, upekee wa ubunifu wako, upekee wa ule nafasi ambayo ulikaa kwenye giza peke yako, unapoleta kwenye nuru pale ndio miujiza inatokea.
Mm.
Unaona, hey, hii kitu gani?
Nani wewe?
Unaona nani wewe?
Yeah.
Lakini sio kwamba wewe ni kwamba ni wapekee sana, hamna mtu kama aliyekuwepo.
Mm.
Wapo, lakini ule upekee ndio hicho kitu cha tofauti, kwamba kama huyu lakini sio, yuko chini kidogo ya juu ya hapa, yani ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah.
Yeah.
Yani kama Bongo Flava, watu wanasema Bongo Flava, labda samahani kuingia kwenye topic nyingine, lakini mimi nimependa, nilisanuliwa kitu fulani.
Mm.
Nakumbuka juzi kati nilikuwa Serengeti na washikaji nini, having good time.
Mm. Mm.
Alafu kuna jamaa akaja na inspiration moja nzuri sana.
Mm.
Akasema wabongo bana, tunasema watu naiga iga. Sisi wabongo wenyewe yani lugha yetu wenyewe ya kuigwa igwa. Yani hatuna kitu chetu. Yani ili bongo wenyewe ni fusion. Yani kwa hiyo sisi huo ndio upekee wetu. Kwa hiyo yani nikasema kweli mwanangu tumewin katika hilo.
Yaani tunaungaunga.
Yani bongo flavor, kila kitu chochote tumechukua. Hichi tumeweka hichi, tumeweka hii hiyo. Na ile sasa wengine hawezi kufanya.
Yeah.
Na kwa sababu hawezi kufanya basi ndio inatofautisha kwa wabongo na wengine hawa sio.
Yeah, na wao. Kwenye jamii ama generation ambayo inahitaji watu tuwe unique ili tuweze kufanya vitu vyetu kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Sasa hivi ni kama kuna watu ambao wako real, tunafahamu kabisa hao wako unique, ni kama hawapewi nafasi. Alafu sasa hivi vitu vingi vimerahisishwa. It's like hata music ni easy. Yaani mtu anaweza kaingia asubuhi, jioni goma liko YouTube.
Asubuhi jioni, asubuhi pale pale unampa lisali moja kwa sababu ngoma ya dakika 2. Ngoma ya dakika 2 producer kangaika nayo. Na wenyewe nusu saa tu ishaisha.
Nusu saa ishaisha.
Isha kwa YouTube nusu saa.
Unaona sasa game ilivyokuwa ya tofauti.
Yeah.
Manake nyinyi ambao mna vitu unique, nafasi yenu inakuwa iko wapi kwenye ulimwengu huu ambao vitu vimerahisishwa alafu vitu watu wanachukulia easy?
Bwana, nafasi kaka, nikwambie kitu, nafasi ipo. Hamna mtu anaweza kuchukua nafasi ya mtu yeyote. Wanachelewa tu kujichelewesha. Kwa maana gani?
Mm.
Kuna soko la aina tofauti. Kuna watu wanaweza kwenda kwenye mass, alafu kuna kanish fulani, yani kaka.
Mm.
Niche tunasemaje kwa Kiswahili brother?
Mm.
Utanitafutia ugomvi hapa kwa sababu mimi mwenyewe pia natafuta translator.
Haya bwana.
Kuna maneno yanakuwa yananizingua.
Kama kasehemu tu.
Unajua ndugu yangu kanda ya ziwa kati pale, mnakuwa mshamuelewa.
Yeah.
Sasa yani watu unaweza ni kama ni idadi ya watu fulani wachache, lakini unaweza kutapata watu wachache wakalipa hela nyingi kuliko wale watu wengi wakalipa hela ndogo sana.
Yeah. Mm. Mm. Hela ndogo. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nafikiri it's just a matter of time, na Wasanii au watu wengi ambao tuko kwenye sanaa hatujapewa sana elimu, hatujazungukwa sana na watu ma expertise katika biashara tofauti tofauti, kwa sababu tunasemaga tu mziki ni biashara, lakini mtu ukimwambia hiyo biashara yenyewe haielewi.
Mm.
Yaani atakwambia tu tuko kwenye biashara ya mziki, biashara gani ya mziki?
Tunaifanyaje hiyo? Mm.
Lakini nadhani kuna watu ambao ni ma expert katika angles tofauti tofauti, kwa sababu mimi naona mziki kama ni taasisi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo ina depend una target kitu gani kwa miaka mingapi.
Mm.
Umeona bana, inaweza ikawa inaonekana sasa hivi hailipi, lakini tukaja kufanya tuka assess labda baada ya miaka 10 tunakuja kugundua wewe ni mtu wa faida sana kwa kitu ambacho umechangia mapato ya serikali kwenye kodi za serikali.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu cha muhimu, kwa sababu unapochangia kodi ya serikali unachangia maendeleo ya nchi.
Mm.
Unaona bana.
Mm.
Na pia wewe binafsi unaona umekuwa katika level gani, kwa sababu unaweza ukasema, nitakupa mfano. Mimi nilipotoka shule
Mm.
tulikuwa tuna hela, naenda zetu kanisani, naimba hivi na vile nini, lakini mimi sina, nilipoteza wazazi, sawa.
Mm. Yeah, pole.
Na wazazi wangu pia mimi hawakuwa sio watu wa kuamini katika muziki. Hata angekuwa hai asingeweza kusema eti kwamba bwana tunamtia kuongea tena, inakuwa na kinoma noma, yani kwamba
Kwamba wakuungie nini uende zako studio.
Eh.
dawa na yani inakuwa ni msala mara mbili.
Wanakumind. Mm.
Lakini nilipotoka pale tuliform bendi yetu mapema, tulikuwa tuna hela. Nasema sasa tunakuaje tuna hela mwanangu watoto kiume?
Mm. Mm.
Alafu hatujajua michongo mingi. Unajua mwanafunzi, kila mwanafunzi akitoka chuo anafikiria kuajiliwa tu au kwenda sehemu akapate mshahara.
Yeah.
Sasa tunasema tukiangalia hiyo nafasi haipo, kichwa chetu miziki nini, yani ndio vinavyolialia.
Mm. Mm.
Tukapata mwamba mmoja ambaye smart, ambaye alikuwa mchizi wetu,
Mm.
tukaform hiyo group yetu ilikuwa inaitwa Wakwetu Jazz Vibes. Tukaanza kufanya zile shows.
Mm.
Tulianza kwa kima cha bei ya chini kabisa, 300,000, tuko watu 6, tuna save 30%, tunagawana elfu thelathini thelathini. Kutoka hapo tukaenda 500,000, 500,000, watu 6, 500,000, 500,000, 30%, 30%, 10% for transport, 10% for covering kama kuna kitu kimekatika, 10% in case mtu
Mm. Mm. Kapata shida eh.
kafiwa, shida, kaumia mguu, yuko hospitali, mwanetu kwenye kamfuko ketu ka 10% kana cover.
Mm. Mm. Ina cover. Mm.
Umeona bana, machungu yake ajeja kwenye gig bwana, bwana tuwezi kukupa hela yetu ya gig, lakini kuna kamfuko pale.
Mm. Yeah.
Yeah.
So unaona hayo ni mawazo ambayo kulikuwa kuna mtu wa biashara, kuna mtu expert katika timu yetu ambaye alikuja na hilo wazo.
Mm.
Sasa unaweza ukaona hilo wazo jinsi gani lilivyokuwa linaenda kuwa. Tukawa tuko occupied labda kwa wiki mara 4, tuna gigi ya 300,000, 500,000, 700,000.
Mm. Mm.
Alafu kuna zile zimetokea katikati, zile event mmeonekana sehemu vijana mmejipanga mnapiga muziki mikali. Hayo bana, tuna event yetu moja corporate bana, tunawahitaji shilingi ngapi?
Mm.
Mnalopoka lopoka hela yenu ambayo mlikuwa mjui by that time milioni 1.5 mnachukua faster, kumbe watu wanachukua mpaka milioni 5 au vipi, lakini milioni 4 au vipi bro?
Yeah.
Mnachukua mnaonekana yes, sawa ndio wenyewe. Tunapiga kazi mwanangu, tukitoka kazi pale tumepata kazi zingine 5. Kwa hiyo mnajikuta mwanangu, nikikuhesabia zile hela ambazo 30, 50,000 hapa laki kwa wiki, kwa mwezi, mshahara, yani hela yangu.
Mm. Mm.
Afu hiyo ni kazi ninayoifanya nayoipenda, naifanya kwa masaa 2.5 tu kwa siku.
Mm. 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 Mm.
Alafu kwenye mazoezi natumia labda lisali moja tu.
Mm.
Alafu na mazoezi yangu binafsi ambayo mimi sinapenda kile kitu.
Mm.
Kwa muda wote mimi sio kama niko mazoezini, mimi sipangiwi, yani kama kunywa maji, upangiwi kunywa maji au
Yaani haupangiwi.
Yeah.
kula unapojisikia.
Ni kiu yako tu.
Yeah.
Mm.
So long story short bro, ukiangalia ile hela ukipiga hesabu kwa mwezi na ukipiga hesabu kwa mwaka, ni hela nyingi sana ambayo kuna afisa fulani either yuko
Mm.
Hapati.
serikalini au yupo kwenye benki hapati ile hela, na anaamka saa 12 kila siku na anafanya kazi moja hivi ambayo wewe mimi nikipewa napata headache the next day, yani naumwa.
Mm. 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 Unaweza ukafa.
Naweza nikafa. So unaweza ukaona hivyo. Sema sasa kwa sababu value ile unaweza ukawa uoni, na hatuna watu wa kibiashara, mipango mizuri kwa artists, hawezi kuona faida ya hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo unafikiria ushasikia habari za Mondi, ushasikia habari za sijui Damian Soul, ushasikia habari za Sogi, alishapigaga milioni 100.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unawaza 100 kwanza, bado hujaanza kuwaza hii 30, 20, 10
Mm. Mm.
Yeah, ili uweze kupata
ngapi, 100. Na ukipata 100, hakika nakwambia tushapata wengine hela Fulani hivi ambazo tulikuwa tuzijui zilitoka wapi.
Hiyo 100. Mm.
Unajua hela ambazo zilifanywa kazi na wazazi wako. Bro, ile hela ilikuja ikarudi mpaka pale pale mnapochezaga pale. Kama mnachezaga 50,000 pale ndo mnacheza. Sitaki kuambia tulipata shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi. Kwa hiyo tujenge utamaduni hapo.
Yeah.
Naamini upekee wetu unaweza ukatupa tu courage, kwa sababu nasikia hizi habari sana kwenye media nyingi na zina discourage kidogo. Mwanzo nilikuwa nazipokea, lakini sasa hivi nazikataa. Kwamba nyie hampewi nafasi, nafasi sisi hatutaki kupewa, sisi tunachukua nafasi. Sababu kama tunapata show na tunasafiri, hizo nafasi nani alitupa?
Hakuna.
Nani amenipa brother?
Ni haso zako mwenyewe.
Ah, kaka hapana, ukigonga amesema FA mheshimiwa bana, eh? Yaani unagonga mpaka ule mlango wa nini?
Ambao umeandikwa vuta, wewe unasukuma.
Unasukuma. Yaani kuna hali kwa bwana utavunja bana. Huo wa kuvuta, wewe unasukuma.
Hiyo ndio inapelekea nyinyi watu ambao mko unique mnakuwa na show zenu za kipekee, mmejitenga, mmeacha kundi kubwa la wasanii ambao wazee wa pa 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 pa.
So wanasema nini? Wanasema
Sasa Sogi kama asipokuita wewe unaenda wapi? Utamlaumu Sogi akaja kuita?
Hapana.
Muziki ni kama sinia la biriani.
Biriani.
Kuna nyama, kuna mayai, kuna kachumbari, kuna yani kuna upuzi wote mule. So
Amekuja Barnaba jana anasema ili kuwa msanii mkubwa lazima vitu vingi, lakini corporate shows lazima ziwe included kwenye mtikasi wako.
yeah.
Kuna watu pia wanafeli kwenye issue za kujibrand. Amezungumza vitu vingi sana. Sasa naona hawa wameamua kujitenga kwamba wenyewe wanaojibrand, ambao wenyewe wanafanya ma corporate shows, ambao pia wenyewe kuna status fulani wako nayo, wamejitenga. Unakuta Damian ana move yeye kama yeye.
Alafu hapo mimi na hapo mama sipaelewi hapa. Blaza atanisaidia.
Ile ni watu wanasema branding
Unajua kuna watu wanavaa sana suti, wanapiga sana picha na wapandi corporate show.
ndio. Yani unajua kujibrand sio tu kwenye mavazi nani, Damian.
Yeah.
Kujibrand pia ni jinsi ya ngoma zako, aina ya ngoma zako ulivyozitengeneza. Zinaenda kweli kwa wale corporates, zinawafiti.
Zinawafiti.
Kweli kabisa.
Wewe ni mtu wa lugha mbili, unaweza ukaenda pale kwenye ile show hata ukazungumza, ukawasiliana nao.
Ukawasiliana.
Unaweza uje una business cards ambazo ukifika pale unaweza ukagawa kwa watu wale, ili mradi next time mtu yoyote akuite.
Yeah. Ndio.
Yani sio tu, yani unajua branding haiwi tu kwenye pamba unazozipiga.
Unakuta msanii kaamka asubuhi kaposti jambo ambalo halieleweki.
Bwana umeongea sana, safi sana.
Yani kaposti kitu ambacho yani ni cha hatari sana, ambacho mwisho siku hata ukikusanya ukiangalia unasema huyu jamaa hatufai.
Nimependa, nimepata darasa hapa.
Kidogo, yani kidogo, kwa sababu
Nimepata darasa.
Yeah.
tunaziona na huwa tunaambiwa. Mimi unajua ni mtu ambaye najimix na watu wote,
Yeah.
Sana, sana.
mabosi na maskini wenzangu.
Ndio.
Kule kwa mabosi unaweza kukuta wamekaa hivi na mimi, afa akatokea msanii mwenzangu, labda wakamjua au wasimjue kabisa. Afu mimi nikiwaambia bwana huyu ndio fulani ameimba ile, watamsalimia, watamchangamkia, kisha ondoka huku nyuma. Sasa ndio nasikia faili inafunguka.
Utasikia faili inafunguliwa.
Vipi bwana, waambie mbona kachoka vile? Mtu anakuja hata hajajipiga body spray kidogo
Tabu nini?
Da, noma sana.
hivyo.
Da, I say.
So branding haiendi tu kwenye kutoa tu ngoma kali, inawezekana kujielewa pia
Ngoma kali. Kujielewa pia.
Yeah.
kwamba bwana hapa kwa watu naoenda, mimi Daboy siwezi nikaenda sehemu, kuna sehemu kabisa mimi naweza nikaenda, najua kabisa kwa wale mabosi naenda ni wapiga pombe wale wanywa bia na mimi nakunywa bia, na wanajua kabisa kwamba Sogi mnywa bia, lakini nitaenda hata nisipovaa suti, nitaenda nimepiga mswaki na nukia vizuri, hizo bia nikaanze kunywa nikiwa nao.
Yeah. Pale.
Sio nafika tayari, yani mimi niko bwaksi moja la dunia, nafika mimi nimekamata shughuli imekuwa ya kwangu.
Kijiji.
Wewe unaongea wewe kwenye meza nzima. Unatoa oda wewe na hujalipa wewe bili kwa.
Uniqueness. Uniqueness.
Bwana leta nne nne. Unalipa wewe bro.
Umekuja na wanao sita.
Sema hiyo nayo inakuwa ni uniqueness unajua.
Yeah, it's very uniqueness.
Hapo utajinani.
Utaenda.
Anyway, huyu anasema nyie Damian Soul ni msanii, sio mshororo.
Aha.
Vina sio mshororo vina. Kweli anaijua kazi yake ya sanaa na sheria zake. Huyu ni Agi. Kaandika hivyo.
I?
Huyu anasema Saleh Nyundo ticha Mrangi kutoka Kibamba Chama, Damian Soul zao la fidikiu kwenye Cheusi Dawa.
Really?
Hapana, si kweli.
Kachanganya. Sema alitakiwa aseme kwamba Damian Soul ni mmoja kati ya wasanii ambao wana link sana na wasanii wa hip hop.
Nikachanganya.
Yani maisha yake ni hip hop.
Kwa sababu umemsikia alivyosema tu, yeye alikuwa na wish kuwa rap star.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Alikuwa hicho ndio anachowish. Hata mifano ya role model wake ni nani? 50 Cent, Bwana Curtis Jackson ambaye pia naye ni rapper.
Yeah. Yeah, watu fulani hivi wabishi.
Kabisa.
Mr. TZ, by the way, Mr. TZ ni msanii wa Bongo Flava.
Oh yeah.
Anaishi zake Washington DC, Marekani.
Ah.
Yeye kazaliwa Marekani, lakini asili yake ni Tanga. Ila akikaa na sisi hapa anaongea Kiswahili fresh kabisa.
Safi kabisa.
Noma sana hiyo.
Lakini kuna wale wajomba wa kwenda siku mbili Marekani kurudi.
Ah, yeah.
Utasikia yo, come on.
Wanatupa yo kama
Hapa ni mjini ya wapi?
Wazee wa kutrip boss.
huyu anasema wewe kama ni brand, kazi zako, muonekano wako inafikiwa wakati wewe ukitoka home, ukiwa katika matembezi zako, watu kukuona tu tayari ni branding yao.
Yeah.
Yeah, yani kuna ile mimi sisubiri kuambiwa yule ni fulani.
Yule ni msanii.
Unamwona mfano alivyokuja pa Damian Soul.
Yeah.
Alivyokuja vile leo nimeona bwana kuna vitu vimeongezeka yani.
Yeah. Sana.
Mikononi, shingoni.
Yaani sisi tunatafuta zile 500, 200, kazichukua kaziweka mkononi.
Yeah. Kazichukua kaziweka humo.
Noma sana, noma sana.
So kuna ndio branding yenyewe hiyo, yani kuna jinsi ambavyo unaweza kuwa unatokea alafu mtu anakuona hivyo.
Yeah, man. Yeah.
Tofauti.
Kaendelea akasema hivi, Damian Soul, soma kitabu cha 50 Cent kinaitwa Hustle Harder, Hustle Smarter. Yeah, kasema hivyo, kitafuta hapo kisome.
Nitakitafuta.
Yeah.
Asante.
Unaweza ukaenda naye sawa vizuri tu.
Nimekuwa nikimfuatilia yule mwamba, nimekuja kugundua ni ana upeo mkubwa sana, sio katika mambo tu ya kufanya ngoma nzuri. Sasa hii inamaanisha kwamba mtu wote ambaye anaweza kuwa na science ya kuandika ngoma nzuri, anaweza kufikiria vizuri, anaweza kuwa mwandishi mzuri wa kuleta inspiration, kwa sababu hata hizi ngoma zetu kutoka kwa wasanii wetu hapa hapa ndani, walikuwepo, waliopo sasa na naamini watakaokuja.
Yeah.
Ukiangalia kuna baadhi ya ngoma ni kama vitabu unafungua,
Yeah.
Yeah.
yani unaenda through a journey. Kwa hiyo 50 ni mtu ambaye ukisikiza hata interview zake za kibiashara hasa kwenye entrepreneurship, yuko katika ulimwengu
Level nyingine kabisa.
Yeah, kubwa sana.
level nyingine.
Sawa, tuko na Damian Soul hapa, lakini vile vile unatusikiliza kupitia 92.5 Mjini FM.
Tano FM, yeah.
Imagine umekaa zako fuoni au Forodhani Zanzibar sasa hivi.
Aya.
Unapiga zako juisi ya tende, umeshakula zako ngisi ama pweza nini.
Na adwa.
Pande za Damian Soul hizo.
Pande zake sisi ndio mama umemsikia.
Yeah.
Haya. Bwana,
Yeah.
Yes sir.
Zanzibar kuna wasanii wengi sana.
Yeah man.
Kuna jamaa anaitwa Zenji Boy, yeye
Yeah.
Ndio.
anafanya fusion ya hip hop na taarab. Yaani muziki wake anaita taarab. Yaani rap taarab.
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 Oh, taarab.
Yaani taarab sio taarab, taarab.
Ni taarab.
Yaani taarab na rap, yani ameunganisha.
Okay.
Ameunganisha, yeah.
Lakini pia huwa anaimba na live band. Ni mkali sana. Next time ukienda Zanzibar mtafute huyo jamaa.
Namjua huyo mwamba.
Mkali sana. Mkali sana. Ukienda Zanzibar una hang na watu gani kule?
Mimi bwana nina madaraja tofauti. Na role na wafanyabiashara kubwa kabisa, yani wakubwa sana, mabrother fulani ambao wamesogea sana katika kiuchumi, katika kiufahamu, na brothers heavy kabisa. Lakini pia na role na artists creative, haijalishi na level gani ya kiuchumi, au ni wanangu sana, kwa sababu na walimu kadhaa ambao walinifundisha wametokea Zanzibar. Niliwahi kupitaga kwenye chuo fulani kinaitwa Muda. Nilichukua kozi fulani fupi ya mziki pale ambayo ilikuwa una
Muda na chuo kinafundisha nini?
Muda ni kozi. Hicho kipo, hiyo Muda bado ipo. Muda ilikuwa ni music and dance.
Oh.
Lakini ulikuwa na makundi mawili, kuna music and dance. Kwa hiyo kulikuwa kuna wanapata pesa za wahisani, wanakuja na program ya kidunia kabisa nzuri kabisa, mtaala mzuri kabisa, labda wa Dow countries like is kama ile ya Zanzibar inaitwa Dow Music Academy. Kwa hiyo unaweza kuta ile mitaala inakuwa ni ile worldwide and standard. Na wanatafuta walimu wakubwa kabisa. Kama mfano mimi niliwahi kufundishwa na mheshimiwa wetu ambaye yuko Basata, anaitwa nani?
Dr.
Dr. Mapana.
Mapana, yeah.
Dr. Mapana mimi alinifundisha music culture. Kwa mule ndani kulikuwa kuna music theory, music culture, music ensemble, Unajifunza a little bit of sound engineering, just kujua sauti yako, vitu vingine, jinsi ya kutumia hizi equalizers.
Mm.
Unajua bana, in case umeenda kwenye show afu ukakuta labda haeleweki, basi
Vitu havieleweki.
Unaingilia mwenyewe.
unaweza ukarudi mwenyewe pale ukajiswitch pale kwenye mic yako. Ni vitu vya msingi tu, basics, eh.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na pia una specialize katika instrument moja, either sauti, kwa sababu sauti ni kichombo pia.
Yeah.
Lakini pia piano au gitaa. Mimi nilichukua piano. Kwa hiyo kama mwalimu wangu wa piano ni mwalimu mkali sana, yuko pale chuo cha Zanzibar pale kwa miaka mingi na amefundisha nje za nchi, akirudi hapa na sehemu zingine tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ile fursa ya tulikuwa tunaongelea nini zamani? Sije tuka
Fursa nani? Zanzibar ukienda.
Yeah.
yeah. Kwa hiyo na deal na creatives kama hao niliokutajia, mamasta kabisa, wananifundisha vitu vingine na najifunza vitu.
Mm.
Nimeona hapo kuna wewe umeamua kuchukua muda wako wa ziada kuweza kujifunza vitu hivyo vyote.
Ndio.
Of which si dhani kama kuna msanii mwingine anaweza kawa anafikiria kwamba kuna muda sasa hivi nikajiongeze, nifuate kitu fulani. Maybe huenda ikawa ndo factor inatufanya sisi tusitoboe, tusiende mbele zaidi.
Nafikiri tuna miguu miwili na maisha yako sehemu mbili, kwa maana kuna kuzaliwa na kufa na kuna usiku na mchana, na katika hatua hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri hata katika sanaa, ukishakuwa na sanaa basi inua mguu mwingine, usiwe kilema sana, jifunze biashara, uwekezaji. Na uwezi kujifunza kwa sababu sio culture yako, wewe umezaliwa kusikia vitu vya sanaa, ubunifu na nini. Kwa hiyo unaweza ukautrain mguu wa pili kuanza kusikia hivi, kwa sababu kama mimi kama Mkristo mfano, au katika imani yangu unasema imani uje kwa kusikia, kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia ya kwanza, ya pili, ya tatu, unajua unaweza ukawa kuna vitu vingi ulikuwa unaviota, lakini unasikia leo milioni 100, kesho milioni 100, 150, 200. Kesho bro utaanza kuwaza hata milioni 50, lakini kama hujai kusikia, ukisikiaga hizo yani mara moja hivi unaona hiyo hela gani hiyo nitafikia.
Yaani una cycle ambayo laki ni anasa.
Kwa hiyo mimi najaribu kutafuta watu ambao naweza kusikiza milioni 800, buku, bilioni, B, kuanzia B, B, project ya.
B hivi.
Lakini pia nikiwa pale pia Zanzibar mimi ni kama investor. Yaani na project zangu zinaendelea, kwa hiyo nadili na mafundi pale wakati mwingine katika level zangu. Yeah. Kwa hiyo nina watu tofauti, najifunza vitu vingi. Mfano juzi kati nakumbuka nilikuwa zangu kwenye project yangu huko, nikawa nimeanguka kesho jana yake nilikuwa natumia, nijaribu, mimi sijaendesha pikipiki katika makuzi yangu, nikatumia pikipiki, bahati mbaya iliniangusha kwenye mchanga huko.
Oh, pole.
Nikatoka kama kidonda hapa. Basi yule jamaa bana, nikarudi zangu sasa, lazima niwepo pale kwenye site pale asubuhi, labda hiyo ushalipia vitu vyako, inabidi uangalie pale kokoto ngapi ngapi nini ngapi.
Yeah. Unajenga nini?
Kawaida tu kaka.
Unajenga
Tusubirie.
Anajenga kawaida.
unajenga kawaida.
Sasa sijui kawaida inakuwa ni nini?
Unajua Damian anawatisha watu vijana.
Yeah bwana.
Wasiogope sana. Hii wa inspire tu kwamba tunaye. Kwa hiyo wakati jamaa kaniambiaje?
Mm.
Oya, anaitwa bosi pia kwa upande wa pili.
Wanakuita bosi.
Bosi bwana, hicho bwana hicho ukichukua utomvu, yani unajua jani la mgomba lile, likate lile, limiminie hicho kidonda, kinafunga siku mbili tu hicho siku mbili.
Mm.
Na unajua kidonda cha kwenye goti cha mafuta sio kinakaa sana bro.
Yeah. Kinakaga muda mrefu sana.
Amini kwamba haya vitu kama hivyo ungevijua wapi? Ndo nakupa leo. Ukiumia kwenye vidonda vya mafuta, kata utomvu ule, mimina pale, siku mbili tu mchongo umekata.
Sawa.
Noma sana.
Tuambie kitu kuhusiana na Bensoul, ni nani?
Okay, Bensoul ni mwanamuziki hatari kabisa kutoka Kenya,
Mm.
kutoka kwenye group la Soul Generation
So.
Mm.
ambayo liko chini ya Sauti Sol. Katika record label yao ya Sauti Sol ina kitu kinaitwa Soul Generation.
Mm.
Wameshafanya nadhani nyimbo pamoja na kina Sauti Sol, lakini ikumbuke kwamba Bensoul ni mimi nilimjua muda mrefu Arusha akiwa bass player wa group linaloitwa Heart the Band.
Mm. Mm. Yeah.
Ndipo hapo nilipowajua kwa pamoja miaka mingi, takriban miaka 10 na kitu hivi.
Mm.
Na Nilipomfahamu ni mwana fulani alini inspire tu lifestyle yake, mchizi fulani mpole, kimya, mtu fulani mwelewa, you know, ana mind mambo yake, lakini mwanamuziki tight kabisa. Unajua wasema real recognize real.
Yeah.
So tuka hang out pamoja sana Arusha baada ya show, tukakaa kaa sana pale, lakini baadaye niliwatembelea kwao. By that time nakumbuka hata band ili blow up kwenye ile ngoma yao ya Uliza Kiatu.
Mm. Yeah.
Machizi walini host vizuri kabisa kwao, washikaji zangu kabisa hawa wadamu. Hata juzi nilikuwa Kenya miezi mitatu hapa iliyopita Nairobi.
Mm.
Wanazidi kuelevate na nafurahi kuwaona wanazidi kufanikiwa, lakini Bensoul akasainiwa na Sauti Sol, na ndipo Bensoul career yake ikatokea. Ni msanii mkubwa sana. Ni kwa kumaanisha hivyo kwamba Bensoul anayo ngoma ambayo amecompose ambayo imetumika katika album ya Burna Boy ambayo imeshinda Grammy.
Mm.
So Bensoul ni mmoja wa washindi wa Grammy kutoka East Africa.
Mshindi wa Grammy, yeah. That's great.
Ikumbukwe hivyo, na iwe hivyo.
Mm.
Lakini Bensoul ukimfuatilia aliandika nyimbo nyingi. Nadhani sihitaji kutaja za huko, lakini hata hapa kuna nyimbo moja Ben Pol aliimba Ntala Nawe.
Mm. Mm.
Ntala Nawe, ile nyimbo ya Bensoul na ni ngoma
Yeah, yeah. Mm.
Yo.
ambayo alishaandika ikatoka, ni ngoma kali.
Mm.
Kwa hiyo Bensoul mimi nilipomfahamu, nilimfahamu kama mtu fulani ambaye tuna rangi zinazofanana.
Mm.
Na amekuja mara kadhaa, tumekuwa tukikutana kwenye show kubwa kama Corona Fest, nakumbuka ilikuwa ifanyika Kidimbwi, kubwa kabisa ile, kuja watu kutoka SA, Kenya, Tanzania niliwakilisha.
Mm.
Na tulipiga show kali, na kuanzia pale tukasema bwana tunaga ngoma unajua.
Mm.
Tukapiga hiyo miaka mitatu iliyopita. Mwaka jana walikuja tena kwenye show ya benki moja kubwa hapa mjini kati hapa.
Mm.
Tukakutana tena hapa tena hapa hapa mjini FM hapa, kuna apartments hapa nyuma hapa Masakini hapa.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Mimi nikachukua vifaa vyangu vya studio nikaleta pale, sema wamba wafanye. Na machizo walifanya kila siku, wale jamaa walikuwa wananishangaza, wanatengeneza nyimbo 4 kali bro. Na wamerudi kwao, wametoa, huyu katoa EP, huyu katoa sijui album.
No.
Hapo kwenye hapo ndani hapa Masaki.
Ngoma zimesifiwa Masaki.
Kwa hiyo Bensoul ni mtu ambaye mimi naona kwangu wanasema chuma unoa chuma. Kwa hiyo tulivyokutana imekuwa rahisi kufanya. Kwa hiyo Bensoul ni msanii mkali na kama alivyo ni yupo kwenye soul family yetu.
Mm.
Unajua like this is like a soul family from East Africa, na tunaamini kabisa kama hiyo ni mfano mdogo tu wa Grammy, bana kapewa kidogo tu kachukua Grammy.
Mm.
Sasa unafikiri mimi nikimwandikia Alicia Keys anaenda kuchukua nini?
Tumsikilize Damian Soul yuko pamoja na Bensoul, ngoma inaitwa Sare Sare, lakini hey, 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 hey.
Hiyo ni soul. Yeah, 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 yeah. Damian Gabo tumalizane naye.
Bwana, Sare Sare yake Damian Soul na Bensoul.
Yeah.
Goma la mwisho kwenye kipindi chetu kuweza kumalizana na kwa hapa.
Itabidi tu tuirudie tena hii.
Ngoja kuirudia leo hii nitadanganya. Kuna kawimbo fulani hivi.
Kadamenso.
Mimi oya.
Unakafira.
Wapi yako?
Achana na ngoma inaitwa Kaumba. Alafu ilikuwa kwenye acoustic.
Acoustic fulani hivi.
Da, sikuwa nisibeba gitaa mwanangu. Da.
Hamisi Maningi anasema the industry mko poa, lakini William Vitalis anasema nice.
Noma. Mm.
Hamisi Tizi anasema Damian Madini,
Mm.
Haya.
nakubali sana elimu unayotoa, much respect, tutatafutana mwanangu.
Mm.
Nakubali mwanangu.
Hivyo.
Bana Damian, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Umekuwa nje ya Tanzania mara nyingi sana.
Ndio.
Watu wanauangalia vipi mziki wetu kutokea nje?
Da, mwanangu, kutoka nje tusema ukweli watu hawajapata upeo mkubwa wa nini kinachoendelea hapa Tanzania sana.
Mm.
Ila wanajua Zanzibar, Kilimanjaro, yani hivyo vitu wanavijua.
Mm. Mm.
Ila pia nisiwe mnafiki, nimekuwa nikienda kwenye baadhi ya nchi kama Denmark, Berlin yenyewe German, ambao ni miji mikubwa ya starehe kama Berlin.
Mm. Mm.
Nimeingia kwenye club kubwa, nimewahi kusikia ngoma za bongo. So big up kwa mziki wetu kama Rayvanny, Tetema, nimesikia Berlin, nimesikia France, ya nimesikia baadhi ya ngoma kama mbili, sikumbuki titles vizuri, lakini Diamond pia, so big up.
Mm. Mm. Mm.
So bado kunahitajika hizo katika kusikia club, so hiyo imepenya.
Mm.
Ila katika upande wa mziki kutambua sasa kwamba umetokea Tanzania kwamba nini kinaenda hapo, hamna, ni Yani ni ngumu.
Ni ngumu.
Yani wanaweza kujua labda tena katika hizi waves ama piano afrobeat hapo kidogo tuliweza kupenya penya, lakini ila kwa kazi kama msanii individual kwamba unapo perform na perform, where you from? Yani kwamba yo okay, Tanzania, Tanzania ndo nini? Ndo wapi? Ama sasa kule unabidi ujilipue sasa, I'm from Zanzibar. Anasema yes, Zanzibar, Zanzibar. Basi hapo inakuwa na pale sasa utapoendelea watapokugugu wanaona pale kuna busara Zanzibar nini, wanaona yes, ndio huyu mwamba.
Wanasema yes, yes, yes. Umeona sasa hizo CV zinavyotengenezwa.
Bwana.
Sasa kwa nini inakuwa ngumu Damian kufanya collab kama na Diamond, Rayvanny ambao tayari washapatikana huko?
Hakuna ugumu wote bro, nadhani nafikiri inakuja katika hao uliowataja, inakuja soon, itakuwa surprise tu lakini mimi nakubali sio hao tu, hata Alikiba pia, you know they're doing good job.
Yeah.
Yani sio kwamba eti nyimbo zao hazifiki, pengine hazifiki sehemu ambayo mimi sijazisikia pale, lakini na hakika kuna wimbi la kizazi chetu kinachofanya vizuri nje ya mipaka na tunajivunia. Mi binafsi najivunia. Before nilikuwa sijui, lakini after some time nikaona ni kazi, sio kazi ndogo kunani. Ingekuwa hivyo kila mtu angeweza kwenda.
Kwa hiyo haina haja ya kuvimbiana, tunatakiwa tusaidiane.
Kidogo haba na haba.
Hujaza kibaba.
Bwana Damian Soul, kipindi leo hakijatosha mwanangu, simu zikiita tena uitikie, si ndio?
Yes sir. Nakubali sana baba.
Karibu tena na tena.
Shukrani sana.
Bosi, unamwita Damian Soul wakati unamuita bosi bana.
Yeah, boss akiwa Zenji.
Na nikiwa nyumbani.
Na akiwa nyumbani kwake. Lakini hapa si ndio mabosi wake.
Hapa. Na mabosi yangu. Na mabosi wangu hawa wananchi wananisikiliza. Bwana,
Yeah.
Yeah.
jamani, Sare Sare ndo kama hiyo inapatikana katika all digital music platform au vipi bwana? Kwa wale ambao zitakuwa tunashindwa kuelewana, basi zile Spotify, Boomplay, nenda pale au ukienda pale kwenye Instagram yangu DAMIANSOUL, Damian Soul Music, utakuta ka link pale, ukakibonyeza kale ka link kana kupeleka sasa wewe unachagua wapi unapotaka kwenda.
Yeah.
Bila kusahau, usisahau kusubscribe katika channel yangu ya YouTube Damian Soul Music ili uweze kupata more updates.
Yeah.
Follow me katika social media zangu accounts na kupata more updates. Thank you very much mabosi wangu kwa kunisikiliza na Mjini FM. Nadhani soon nitakuja kupata kazi hapa na mimi.
Bwana, usiku uwe mwema, au sio?
Yes sir.
Medi Sogi yule pale, Ndasi the boy commissioner yule pale.